Shule ya upili ya wasichana ya Machakos ina uwezo wa kusajili wanafunzi 300 pekee, lakini kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Lucy Mugendi, kuna wanafunzi 1700 ambao wanasubiri kujiunga na shule hiyo.
Parents received messages on telling them where their daughters have been admitted. Some expressed the distance is far. Like one case I was dealing with, which was saying it's in Kisumu, and from here, she was finding Kisumu very far. And the reason she wanted a transfer is based on distance. Then there was another case where this is the daughter is very young. She was 13. She cannot travel all the way to Eldoret alone.
Ijapokuwa Mugendi angependa kuwasajili wanafunzi wote katika shule hii, itabidi wengine wakose nafasi.
The facilities will be crowded. Classrooms will be crowded. Dormitories will be crowded. Dining hall will be crowded. And other necessity areas will also be crowded. The washrooms, the showers, everywhere it is going to be crowded. That is very true.
Mapema leo waziri wa elimu George Magoha alimpeleka mwanafunzi mmoja kutoka mtaa wa Kayole jijini Nairobi katika shule hii ya wasichana ya Machakos ambaye alilazimishwa kurudi nyumbani siku chache zilizopita kufuatia ukosefu wa karo ya shule.
Nilikuwa bado naogopa, lakini nilikuwa najua tu matendo ya Mungu, mwanadamu hawezi jua. Na shukuru Mungu, nilikuwa namuomba na alisikia maombi yangu.
Mimi nahisi tu niko na furaha juu sikuwa natarajia kama Mheshimiwa Magoha anaweza kuja kwangu. Asubuhi tu nimepigiwa simu nikaambiwa nitoke. Kutoka nje nikapata ni yeye, akaingia kwa nyumba, tukachukua vitu tukakuja mpaka shule.
Mamia ya wanafunzi ambao wanatakiwa kujiunga na shule za upili wamesalia nyumbani, huku ikisiwa kuwa kuna wazazi wanasubiri muda wa kujiunga na shule ukamilike ili nafasi walizokuwa wamepewa katika shule mbalimbali wakose kuzitumia na baadaye kuwapeleka watoto katika shule ambazo walikuwa wanataka kuwapeleka. Dan Kaburu, K24, saa 1.